Ndugu mtazamaji, karibu katika tanbihi ya Ramadhani siku ya leo. Katika tanbihi iliyopita tuliweza kuzungumzia juu ya hukumu ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukaweza kueleza kuwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hukumu yake ni kuwa ni wajib, au kwa lugha nyingine ni faradhi, ni lazima kufunga. Saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajib na ni moja katika nguzo tano za Uislamu kwa mujibu wa kitabu na Sunna. Leo hii tungependa kukumbushana juu ya masharti ya kufunga. Je, ni kila Muislamu ambaye ni lazima afunge? Na ndio hapo tungependa kukumbushana juu ya masharti sita ambayo ni lazima yatimie ili kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni wajib au ni lazima kwa Muislamu kufunga. Sharti ya kwanza ni lazima mtu awe ni Muislamu. Kwa hivyo mtu asiyekuwa Muislamu sio wajibu kwake kufunga. Kwa hivyo ni wajibu kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni kuwa mtu awe ni Muislamu ili iwe yeye analazimika kufunga. Sharti ya pili, asiwe ni mtoto mdogo, awe amebaligh. Na mtu aliyebaligh katika sheria ya Kiislamu ni mtu ambaye ametimiza umri. Sheria ya Kiislamu inamchukulia kuwa huyu ni mtu ni mukallaf, amelazimika kutekeleza ibada na asipotekeleza atapata madhambi. Huyu ndio tunasema ni baligh. Kwa hivyo albulugh, mtu awe ametimiza umri kama huo, na kuna alama ambazo zinaonekana kuonyesha kuwa huyu mtu amefikisha umri wa bulugh. Kwa mtoto wa kike akifikisha mahali ambapo anaanza kuona ada zake za kila mwezi, basi huyo atakuwa ni baligh. Na kama ni mtoto wa kiume pia kuna ishara katika mwili wake ambazo zinaonekana, na ishara inayotegemewa sana ni kuwa yule mtoto ameshaanza kuota na kutokwa na maji ya kiume, tunasema huyu sasa ni baligh. Mtu akishafikisha umri huo pia basi ametimiza sharti miongoni mwa masharti ya kuwa saum ni wajibu. Katika masharti mengine ni kuwa yule mtu awe pia ni mzima wa akili. Mtu ambaye ni mwendawazimu basi sio lazima yeye kuweza kufunga. Kwa hivyo akili, ibada zote lazima mtu ajue anatekeleza ibada vipi. Kwa hivyo mtu awe na akili aweze kufunga. Na hii yote ni kwa mujibu haya mawili ya kubaligh, ya kuwa mtu ni baligh na kuwa mtu pia ana akili. Tunapata dalili kutoka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, rufi alqalamu ani thalatha, kuna watu watatu ambao wameondolewa jukumu, hawaandikiwi madhambi. Mmoja katika hao watu, anil majnuni almaghlubu alaihi hatta yafiq, mwendawazimu ambaye akili imempotea, amerukwa na akili zake mpaka pale akili itakaporudi, basi sio wajibu kwake kufunga. Na pia anin naim hatta yastaiqidh, na mtu aliye katika usingizi, pale mtu anapokuwa amelala, tunasema huyu hana akili sasa katika usingizi wake, pia mpaka atakapoamka ndio itakuwa ana jukumu lile. Na pia anisabi hatta yahtalim, na mtoto mdogo mpaka afikie umri wa kuota, yani amefikia umri wa bulugh. Kwa hivyo hapo tumeona sharti ya kwanza awe ni Muislamu, ya pili awe ni baligh, ya tatu awe ana akili. Sharti nyingine ni mtu awe na uwezo wa kufunga, uwezo wa kimwili, kwa sababu saum haikuja kama adhabu, sio adhabu. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu ametuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi kufanya jambo ambalo haiwezi kulifanya au jambo ambalo ni zito kwake. Na Mwenyezi Mungu anatupendea wepesi, hatutakii uzito. Na ndio sababu tumeambiwa mtu akiwa ni mgonjwa au yuko safarini, basi ameondolewa kule kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, kwa yeyote ambaye atakuwa ni mgonjwa au yuko safarini, basi atafungua, ataweza kulipa siku nyingine. Kwa hivyo hapa uwezo. Na maradhi ambayo yanazungumziwa hapa, maradhi yanaweza kuwa ya aina mbili. Maradhi ambayo ni ya kudumu, hatutarajii huyu mtu atapona, Au labda umri wake umekuwa ni makamu zaidi, amezeeka sana, hatutarajii huyu mtu atakuja kurudi katika ujana. Kwa hivyo huyu atakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake, lakini kwa kila siku anayekula atalisha maskini mmoja. Tunasema kutoa kibaba, wale watu wake wa nyumbani watamtolea ama yeye mwenyewe atatoa. Lakini ikiwa ni maradhi ambayo mtu anatarajiwa insha Allah atapona, atakula na atalipa kila siku aliyokula, ataweza kulipa. Kwa hivyo tunaangalia hapa maradhi kama ni ya kudumu hatolipa, lakini atatoa kibaba, na ikiwa ni maradhi ambayo si ya kudumu basi atakula kisha atalipa. Sharti nyingine ni kuwa awe ni mkazi, hayuko safarini, kwa sababu Qur'ani inatuambia faman kana minkum maridhan au ala safarin, au yuko safarini. Basi mtu aliye safarini, lakini ni safari ya masafa fulani, sio safari unatoka hapa labda unakwenda mahali ambapo ni karibu, haina mashaka ndani yake, lakini bora tu ni safari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ruhusa hiyo. Kwa hivyo awe ni mukim. Na pia asiwe na kizuizi miongoni mwa vizuizi vinavyozuia mtu kufunga. Na hasa hapo tunapozungumzia kizuizi ni kama vile mwanamke kuwa katika hali yake ya hedhi, ile ada yake ya kila mwezi, awe nifas au damu baada ya kujifungua, basi yule ana kizuizi, atakula kisha atalipa wakati mwingine. Kwa hivyo tunaona hapa kuna masharti sita ambayo yamewekwa hapa kwa mtu kuweza kwa saum kuwa ni wajib, awe ni Muislamu, awe ni baligh, awe ana akili, awe ana uwezo wa kufunga, awe ni muqim, au yani asiwe ni mtu yuko safarini. Sharti ya sita, awe hana kizuizi chochote katika vizuizi ambavyo vinamzuia mtu kufunga. Kwa leo hiyo ndio tanbihi yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwezi mwema katuletea karima, tufungeni silama.